Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake. Namshukuru Mungu sana kwa namna ninavyoendelea katika wokovu. Leo nina mada inayosema kwamba sijutii maamuzi ya kuwa towashi kabla sijachezewa au sijachakachuliwa. Sijutii maamuzi ya kuwa towashi kabla ya kuchezewa au kuchakachuliwa. Towashi kwa mtu ambaye unaweza ukawa hujaelewa, towashi ni mtu ambaye ameamua kuishi yeye mwenyewe. Yaani ni mtu ambaye ameamua kuishi bila mme au bila mke kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na nimekuwa nikisoma mara kadhaa kwenye kitabu cha Mathayo 19 na ule mstari wa ukianzia mstari wa 10, lakini sana sana pointi yangu iko mstari wa 12 una katika kile kipengele kinachosema kwamba wako matoashi waliozaliwa na hali hiyo kutoka matumboni mwa mazao, wako matoashi waliotengenezwa na watu, na wako matoashi walioamua kujifanya wao wenyewe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi na mimi nimeamua kujifanya mimi mwenyewe kuwa toashi, nimeamua kuishi bila mume kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unaweza kuwa unajiuliza mengi kwamba tuseme angeolewa ndo asingeweza, pengine asingeweza kumtumikia Mungu. Hapana, nimeamua mimi kuwa toashi kama ilivyosema Biblia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na ni mtu ambaye naamini kwamba ningeolewa kisingeharibika chochote. Siamini kwamba ndoa ingeweza kupunguza spidi yangu ya wokovu kivile. Ni kweli kuna mambo pengine angeweza, lakini siamini kama ingeweza kunipunguzia spidi ya kumcha Mungu kivile, kwa sababu wapo watu wameoa, wameolewa, wameoana, wapo kwenye ndoa, wamepiga hatua nyingi sana kunizidi mimi, au wana spidi sana, wana mbio sana hata kunizidi mimi. Kwa hiyo ninavyosema hivyo naomba nieleweke kabisa, sisemi kwamba niliona ni dhambi, hapana. Na nimeishi na watu ambao sijawahi kuona wakikwaruzana kwenye ndoa zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo najua hata na mimi ningeolewa kusingekuwa na ugomvi wowote, kusingekuwa na shida yoyote. Na najua ile kauli yangu ambayo nilikuwa nikisema kwamba kijana akuja kunioa mimi ana bahati na mimi sina bahati nikija kuolewa, naamini tu kabisa kwamba ilikuwa ni kauli yenye nilikuwa naitumia wakati mzuri, na ilikuwa na yenyewe ilikuwa ni kauli ya kuniboost kwa wakati ule, lakini pia kwa wakati huu ndo kama hivi maamuzi ambayo nimeamua kuwa nayo. Naamini tu kabisa kwamba sitajuta kwenye maamuzi haya na Mungu atatukuzwa sana sana sana. Nazidi kupambana na nazidi kumwomba Mungu isiwe mimi tu ambaye nitakuwa nikijielezea sana, ila pia hata maisha yangu na muonekano wangu uwe pia unazungumza mambo mengi. Nimeelezea tayari maana ya towashi kwamba ni mtu ambaye ameamua kuishi bila mme au bila mke kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kuna watu waliwahi kujiuliza, kuna wakati nimepanda daladala, kuna mama mmoja akawa tuliongea muda mrefu sana, baadaye tukawa tumefika huko, basi akawa ameniuliza kwa upole, mwanangu, kwani umeamua kuishi hivyo? Ulitendwa? Sasa kutokana na vile ambavyo hatujachezea dunia unakuta hujui vingi. Akasema, sasa nikashangaa, sijatendwa, unamaanisha nini mama? Mwanangu, kwamba hujaelewa maana ya kutendwa. Baada ya muda mrefu akawa anajikanyaga kusema, akawa anasema, baadaye ndo akaja kueleza akisema kwamba labda kuna kijana uliwahi kuwa naye akaja akakuumiza, ndo ukasema nimezira, mimi sihitaji kuolewa, yani mimi maisha yangu yawe haya haya. Nikasema hapana mama. Namshukuru Mungu sana, pamoja na mapambano niliyokuwa nayo, hali kuwa ngumu, hisia mbaya, tamaa, mawazo mabaya, mwili kushtuka sana, shoti za hapa na pale, lakini bado Mungu kalikuwepo ka wokovu, kama nilivyoongea kwenye clip iliyopita ile kusema kwamba ilikuwa nasema kwamba nilivyoishi kwa kuigiza kama mlokole, kumbe ni mzinzi, ni mchafu, ni mchonganishi, ni mbea, ni mwizi na maneno na mambo mengi mengi maovu. Sasa nimegundua kwamba kumbe ili Mungu akusaidie, natakiwa kitu kianzie ndani. Kama ni kwa habari ya uzinzi, usiishie tu kusema mimi sio mzinzi, lakini yali ukilala unaota ndoto za kuzini, ukiamka kila binti unayemwona unaona anafaa tu kwa zinaa, kila mkaka unayemwona unaona anafaa kwa zinaa, kila kijana awe ni mtoto awe ni mzee awe ni mdogo kwako ni mkubwa kwako, huo sio wokovu. Kumbe wokovu na kutakasa kuanzia ndani, na badiliko likitoka ndani, hiyo ndo badiliko ambayo unaweza kumsaidia na mtu mwingine. Basi Nilikuwa ni mtu mwenye tamaa nyingi sana. Nilikuwa sioni siku itapita sijazini, yani najiuliza kwamba labda nikiolewa ndo tamaa itatulizwa. Lakini nilipokuja kwenye kanisa la mchungaji Mbarikiwa, akawa anahubiri anasema kuolewa, ukiolewa kwa tamaa, ukijua unatatuliza tamaa ni kuziba tundu la panya kwa kipande cha mkate. Unasema huyu panya nimdhibiti hapa. Unachomeka mamikate, unaziba mamikate pale, unajua unamzibia, kumbe unampa chakula aweze kuendelea vizuri. Sasa pamoja na tamaa niliyokuwa nayo, Mungu alinishika tu kwa namna yake, na kwa namna ambayo Mungu aliweza kunisaidia na kunishika, namshukuru Mungu sana sana. Sijui nisemaje aweze kunielewa, lakini sasa nimeona kumbe wokovu ni badiliko. Wokovu sio kusema mdomoni, wokovu ni hali halisi ya mabadiliko kabisa ambayo unaona kuwa unajiona. Nimepita kwenye maeneo kadha wa kadha ambao naona kwamba Mungu hapa, yani mpaka kesho nikikumbuka nasema Mungu hapa sikuzini, pale sikuzini, pale. Nakuwa siamini kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nakuwa najiona yani sioni shida ukaribu na watu jinsia tofauti, na ndio story ambazo nilikuwa nazipendelea tu. Yale kuta tumekaa tunaongea tu, Bwana Yesu asifiwe, kama ambavyo nakuwaga naigiza. Simuigizie mwingine, anaigiza mimi ambavyo nilikuwa. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda story story, palipo changamka, palipo na vijana vijana. Yaani hapo ndo utakuta au ndo hapo ndo utakapo nikuta kwa muda mwingi. Lakini sasa naona kibao kimegeuka, na ilikuwepo akili kwenye ufahamu wangu kusema kwamba Mungu nisaidie niweze pamoja na mapambano haya basi nikaje kuangukia kwenye kujizini. Lakini nikawa moyoni nasema najiona kwamba sikuona kama ni dhambi. Nikuja kufichuka tu kama ni dhambi baada ya kuwa mshirika wa mchungaji Mbarikiwa, lakini kwa sio kama ni dhambi kujizini. Tena nauli 200. Hakuna haja ya kwenda kumtafuta mtu aweze yani hakuna haja ya kwenda kwa mtu kumtafuta kijana. Wewe mambo yakizidi tu unatafuta sehemu kona ambayo haina watu, basi unafanya ujinga, unaona maisha yanaendelea, lakini unakuta ndani kunakuwa na majuto na maumivu ambayo unaona kwamba mbona ni kama huu ni upumbavu, mpaka lini? Lakini sasa sio hivyo tena. Na mpaka mimi kusema basi niamue kujitosheleza au kuishi kwa namna hiyo, kwa namna ya kujizini, ilikuwa ni kusema kwamba natamani basi atakayekuja kunioa aone fahari sana kumuoa binti ambaye hajachezewa, hajapitiwa pitiwa. Lakini sasa nasikia kumshukuru Mungu sana sana sana. Yaani mpaka hapa nakuta nakuwa na ujasiri wa kusema kwamba ni nani, ni kijana gani ajitokeze aseme kwamba mimi huyu tumekuwa na mahusiano ya kimapenzi zaidi, nafika mbali na kusema kwamba ni kweli kwa nitamani kuolewa olewa, yani mawazo yalikuwa ni hayo, lakini hakuna kijana ambaye alikuwa anaweza kumfikiria muda mrefu, mwezi mmoja, miezi miwili. Nakuta leo unamfikiria, unaona kama anafaa, ni kama huyu, ni kama, ni kama, ni kama, ila baada ya siku mbili tatu nakuwa unamuona, mbona ni kama hafiti bado, mbona kama hatuwezi kuendana huyu, huyo nimemweka chini, naangalia mwingine. Kwa nini yani ukiingia kanisa lolote wewe ni mwendo wa kuangalia angalia, huyu je, huyu, huyu sawa, huyu, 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 huyu. Lakini sasa wokovu umenibadilisha, sio vile tena. Na ni mtu ambaye anajiona nitakuwa mkombozi kwa mabinti na kwa vijana pia, kwa sababu hali inayomtesa kijana ndio hiyo hali inayomtesa binti. Ila naamini tu niendelee kupambana sana kwenye wokovu, naamini hiyo inawezekana, na kwa sehemu nimeanza kuiona ile kusema hatua niliyoipiga ya badiliko ambayo siisemei kwa mdomoni, naisema hatua ambayo nimeiona kabisa Mungu amenisaidia, basi imekuwa ikiwahamasisha watu wengi, hata vijana, kuona kwamba huyu mtu amechukua maamuzi yake kwa ajili ya nini? Mbona kumbe na maisha haya inawezekana. Anasema kwa ajili ya utukufu kwa Mungu na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio hivyo tu, mimi nimetaka niwe tu ua la Yesu, yani nimetaka niwe tu ua na pambo la Kristo. Basi. Namshukuru Mungu sana. Lakini kwa kusema hivyo, wewe ambaye pengine umechezewa chezewa, umeshikwa shikwa, umepitiwa pitiwa na vijana wanaume kadha wa kadha, hata kama ni mara moja tu au ni mara nyingi au mara ambazo hauwezi kuhesabu, Mungu anaweza kusaidia, Mungu anaweza kubadilisha, isipokuwa kutakuwepo na vita hapa na pale, kuwafuta kwenye akili wale watu. Kama tu mimi sijawahi kuzini nao watu kadhaa ambao waliwahi kuweka kwenye mioyo, lakini unakuta kuwatoa kwenye moyo na kumweka Mungu ilikuwa ni shughuli kubwa sana. Haikuwa shughuli ya mwezi mmoja, miezi miwili, ilikuwa ni au mwaka. Ilikuwa ni vile ambavyo unapambana kwenye wokovu Ndivyo anafutika mmoja baada ya mwingine, na mpaka kurudi kusema kwamba Mungu nakushukuru sana kwa sababu sasa naona kwenye moyo wangu umejaa wewe tu. Basi hiyo ni part 1. Nadhani nitaleta tena part 2 kwa sababu maelezo katika hili ni mengi sana. Lakini leo niishie kusema kwamba namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi wangu. Alikuwa akisema kwamba unaweza ukaishi bila mwanaume, unaweza kuishi bila tamaa. Nilikuwa sioni mbele kwa sababu ndio hivyo mimi nimejishikilia, sijazini pengine, lakini ndio hivyo najizini. Alafu nimejishikilia nikiwa nasema kwamba labda atakayekuja kunioa aje aone fahari kumuoa binti ambaye hajachezwa chezewa na wanaume. Yaani ndio hiyo sababu tu ambayo ilikuwepo, lakini kwa ajili nijiepushe kwenye dhambi ya uzinzi kwa ajili ya utukufu kwa Mungu, nilikuwa sioni. Nilikuwa sioni sababu nasema Mungu gani kama Mungu ipo, siaondoe tamaa hii, siondoe hizi chafu, siondoe mawazo mabaya, siakae sasa yeye kwenye moyo, mimi sijamtoa, kwa nini sasa siakae? Siondoe hao vijana wanaotesatesa kwenye moyo aingie yeye. Yaani unakuta kuna hali fulani ya hisia chafu na tamaa, unakuta kuna mtu ukimfikiria ni moyo unalia sha. Sio moyo tu, shots za kutosha. Sio umekaribiana naye, kumfikiria tu. Sema ha fulani hivi yule anaweza kama mume wangu kweli? Kwa mfano tu, kwa mfano. Hivi kwa mfano. Yaani unakuta mwili unashtuka, kuna hali mbaya mwili unaweza kujisikia. Lakini saizi sio hivyo tena. Zile ndoto chafu zile, mawazo mabaya mabaya yale sio hivyo. Kwa hiyo mimi nikwambia tu, wewe ni kijana, ni binti, ni umeolewa, haujaoa. Mimi sikatazi, sisemi kwamba uwe towashi kama mimi. Hapana. Shauku yangu na mtazamo wangu ninatamani kwamba hata tu Mungu akikusaidia ukaondoa hiyo tamaa na hayo mawazo mabaya, ukija kuolewa au kuoa, huyo atakayekuwa atakuwa na bahati kubwa sana, kwa sababu hakuna kipindi ambacho utakuja, kwa sababu ukisema uolewa au kuoa kwa tamaa, bado huyo mtu hawezi kutosheleza, hawezi, hawezi, hawezi. Na ukikaa mbali pengine ni mwezi mmoja kibiashara, kikazi, kwa ajili ya mazingira na nini, utakuta ni mwili wako unaanza kudhikika na kuwa na taabu za hapa na pale. Sasa yote hayo ya nini? Maisha hayo yote ya nini? Mungu anaweza kukusaidia, kikubwa tu sio useme naamini Bwana Yesu nisaidie, niko tayari, nimeacha uzinzi, nimeacha umalaya, kwa jina la Yesu kuanzia leo mimi ni mtu wako, nipokee. Baada ya pale kuna maisha ambayo unatakiwa uyaishi. Kumbuka kwamba tulimkosea Mungu kwa matendo. Kwa hiyo pia tunatakiwa tutubu kwa matendo pia. Kuna vijana wengi ambao waliwahi kufikiria kwamba huyu aweza kuendana na mimi. Basi na wewe baada ya kujua unajikuta kichwa kinakuwa, yani kichwa linakuwa, unaanza kujiona, hey, kama mimi, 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 mimi. Basi unajikuta akili imechafuka moja kwa moja na kuona kwamba unachoanza kukifikiria kuanzia pale sio hicho. Lakini kumbe hatukujua thamani zetu. Mimi mpaka sasa toka nimejua thamani yangu, hata ningetaka kuolewa, huyo mtu angenioa mimi angekuwa na bahati kubwa sana. Kwa sababu najijua. Umkuta wapi binti anayempenda Mungu kama mimi? Ni kweli wapo, sehemu ya wapo, lakini kwa hatua niliyopo saa hizi, nasema wewe Mungu wewe, wewe Mungu wewe. Kwamba inapita siku, wiki, hakuna kijana anatesa ufahamu, mwezi, miezi. Jamani, muda mwingine sana akitaka kukuletea wazo nakuta linafutwa mbali, yani juu kwa juu, na kusema kwamba hapana, hapana, kuishi hivi hivi inawezekana. Jamani, sijui nisemeje. Nikiongea kwa ukali utajua nakupokea au nakushambulia na kucheka. Nikiongea kwa upole utajiona ni kama pengine kuna lakini niseme tu kwamba uzuri ulioko ndani ya moyo wangu ni uzuri ambao natamani kuongea kwa staili yoyote. Nikiact kama mbibi na nakuwa natamani kwamba uweze kujua kwamba Mungu anaweza kusaidia. Nikijitokeza kama binti ambaye anateswa na tamaa, amini kwamba anaweza kuishi bila mwanaume, ndivyo nilivyokuwa. Nikiongea kama mwanamke ambaye haamini kuishi mbali na mume wake, ndivyo watu wengi wanavyoteswa. Na ndivyo mimi nilikuwa najua kwamba nikiolewa basi huyo mtu awe akai mbali, yani. Lakini sasa kibao kimegeuka. Na wewe inawezekana. Moyo wangu unafurahi sana, moyo wangu naamini sana maneno, maombi, ibada, maelekezo yaliyonisaidia hata kwako yanaweza yakakusaidia sana. Kikubwa tu ufungue moyo. Hiyo ni part 1. Hiyo nadhani ni kipengele cha kwanza, part 1. Nikipata wakati mwingine nitakuletea tena part 2 au sehemu ya pili ambayo itakuwa na maelekezo mengi sana sana sana. Mungu akupe kuweza Mungu akupe kuamini, Mungu akupe kuyafanyia kazi, na Mungu akupe kujua kwamba inawezekana. Mimi nilikuwa naona ni ndoto, nilipokuwa nasikia watu wanasema maneno kama haya, nilikuwa naona haiwezekani, lakini kwa sasa nimeona inawezekana. Hata kwako inawezekana. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha,